Hello.
Halo.
Yes.
Habari ya asubuhi bro.
Nzuri sana.
Habari ya Kitui?
Kitui kwa salama.
Uko Kitui upande gani hapo?
Kitui town.
Uko Kitui town. SMS yako tumeipata baba ya Penzi Mita.
Nilikuwa nimetuma.
Mwashumbe na Mwakideu hapa. Umesema mtoto anaitwa nani?
Anaitwa Trishan.
Ni mtoto wa Kikamba hapo hapo Kitui?
Mtoto wa Kikamba hapa Kitui.
Bado mko naye hapo hapo Kitui?
Hapana.
Yeye yuko wapi na wewe uko wapi?
Ako Embu na mimi niko Kitui.
Yeye yuko Embu na wewe uko Kitui. Mwisho umemwona ni lini mtoto Teresia?
Mwezi wa 4 ndio alipitia huko.
O, mwezi wa 4 ndio alipitia hapo. Kwa hivyo akaja kwako nyumbani. Oh, na shida nini tena bro?
Sasa akirudi huko, akimaliza tukaanza kuwasiliana vizuri, tukimaliza wiki 2.
Ndio.
Akaanza kubadilika. Nikimpigia simu mara ko busy. Aniambia niko busy nitakupigia baadaye, nangojea simu mpaka kuna kuusiku.
Kwani alipokuja kukutembelea wewe kuna kitu kibaya ambacho kilifanyika labda pale nyumbani?
Hakuna kitu kibaya kilifanyika.
Ilikuwa ni mara yake ya kwanza kukutembelea nyumbani?
Ilikuwa mara yake ya kwanza.
Kubla haza klama?
Sikufanyika.
Haikufanyika. Oh, haikufanyika kabisa?
Haikufanyika kabisa.
Hebu kwa sababu sisi ni wapelelezi katika Penzi Mita, tupe taswira hiyo siku alipokuja nyumbani, kama kubla haza klama haikufanyika, ulimkaribisha aje? Alikaaje? Aliingia saa ngapi?
Aliingia mwendo wa saa 4 ndio alikuwa ametoka Kibwezi.
Akaingia mwendo wa kama saa 4.
Saa 4 asubuhi ama usiku?
Ya mchana.
Ndio akaingia kwako home.
Ndio akaingia kwangu home.
Alikuwa amevalia nini?
Alikuwa amevalia sketi.
Sketi. Fupi ndefu?
Kafupi.
Inabana ama iko loose?
Iko loose kidogo.
Iko loose, sketi fupi iko loose. Alafu akaingia pale. Alipoingia nyumbani ulimpokelea vipi ndugu yangu?
Aliniambia niko na haraka nataka kwenda huko.
Okay.
Kapata kasoda na kakeki.
Okay.
Baada ya hapo nikamwambia njoo tukakule kwa hoteli. Nikakulia nyama.
Okay.
Akaniambia mimi sikuli nikiwa safari. Nikamwambia sawa, nikaenda nikampeleka kwa gari. Kaingia zake akaenda
So,
ngoja nikuelewe kidogo. Kwa hivyo akitoka Kibwezi alikuwa on transit akielekea Embu.
Alikuwa anaelekea Embu.
Kwa hivyo alikupitia tu pale katika ile hali ya kukusalimia.
Ile hali ya kupitia akielekea zake.
Sio alipitia kuja kulala hapo.
Hakulala.
Sasa na pale nyumbani hali ilikuwa vipi? Maanake nataka kuelewa sana kwa nini baada ya kukupitia ameanza kubadilika. Nyumbani hali ilikuwa vipi? Nyumba yako ni one bedroom, two bedroom ama ni bed sitter? Hali ilikuwa vipi?
Ni one bedroom.
One bedroom. Kuna ka TV pale?
Hakuna.
Ka radio?
Iko.
Radio iko. Pale katika sitting room kuna viti?
Kuna viti.
Oh.
Amejipanga.
Umejipanga vizuri, kuna gas cooker pale nini, umejipanga vizuri.
Kuna gas cooker.
Kuna kameko pale.
Shangaa sasa huyu msichana shida yake ni nini jamani?
Na naulizaje? Alipoingia mapokezi yako yalikuwa ni namna gani? Labda ulimhug kidogo, ulikuwa na maneno matamu matamu, ulimusher in vizuri, ukamwambia welcome pale kwa kiti na kadhalika. Ulimhandle vipi?
Nilimwaga vizuri.
Ulimhug vizuri. Wewe unaona kama aliaccept hug yako ama tu ni ile tu, hakuimind?
Alifurahia.
Alifurahia.
Na ilikuwa ni mara yako ya kwanza kukutana naye uso kwa uso?
Ilikuwa mara ya pili sasa, ya kwanza nikimtongoza.
O, ya kwanza ukimtongoza mlikutana uso kwa uso.
Kwa uso kwa uso.
Na hii ni mara ya pili.
Hii ni mara ya pili.
Ulikuwa umebadilika labda kimwili mara ya kwanza, labda ulikuwa umepiga gym vizuri, sasa mara ya pili sasa tena umejiachilia.
Mara ya kwanza nilikuwa nimekonda kidogo.
Na saizi umenona?
Ya hii nimeona kidogo.
Labda aliona tofauti.
Labda aliona tofauti.
Kitumbo kimetoka toka ama ni ile tu umenona lakini kitumbo hakijaingia?
Kanaanza kutoka kadogo.
Ulianza ulianza kumkopesha na kitu.
Kanaanza kutoka kadogo.
Soda ulipompatia kwa glasi ama ulimpatia akapiga na chupa?
Alipiga na glasi.
Na najua kwamba kubla haza klama haikufanyika, na najua kwamba umetuambia kwamba ulimkumbatia ukampiga hegi, lakini kando na hegi kuna chochote kingine ambacho unaweza kuelezea meza ya Penzi Mita?
Hakuna kingine.
Hakuna chengine.
Kuna chengine.
Pale akiwa anapiga soda mmeketi pamoja, ulikuwa na usumbufu wowote labda?
Hapana, hakukuwa na usumbufu, nilikuwa nimemkaribia tu.
Kwa hivyo mikono yako pia ilikuwa imetulia tu katika position ya mwili wako.
Ilikuwa imetulia tu.
Ah, wewe ni muungwana.
Sasa nini basi kilitokea?
Labda anataka tu gangster.
Sasa nini?
Anyway, sasa labda anataka, huwezi kujua. Anaitwa Trish, anaitwa Trishuon, anaitwa?
Labda tu.
Anaitwa Trisha Teresia.
Uli request labda, ulijaribu ku request oh, ni aje hapa na pale si kue kubla haza klama. Did you request?
Ah ah.
Au ku request?
Nikirequest aliniambia ni mwisho wa mwezi.
Wale request akaambia
Oh, uli request akwambia ni mwisho wa mwezi. Haya, ana miaka mingapi mtoto wa kike?
Ako na 20.
Na wewe?
Niko na 23.
23.
20 na 23.
Shikilia simu yako tumtafute, eh?
Sawa.
Teresia, tumtafute Teresia.
Hapo nini kiliendelea lakini?
Sielewi, nimejaribu, tumejaribu kama meza ya Penzi Mita, tumejaribu.
Tumejaribu kufanya utafiti.
Lakini imetulemea.
Nini kiliendelea hapo? Lakini vile ilikuwa ni wakati wa mshahara.
Halo.
Ndio hiyo.
Mambo mam.
Poa.
Habari za leo mami?
Nzuri.
Unaongea na Alex Mwakideu na Emmanuel Mwashumbe, tunakupigia simu kutoka Radio 47. Hapa ndipo. Kuna salamu zako kede kede kutoka Embu. Unaishi Embu wewe?
Eh.
Ah, basi umesalimiwa sana kutoka Embu, eh?
Mhm.
Na hii ni salamu ya bahati bahatika. Umenielewa?
Mhm.
Sasa anayekusalimia anataka umtaje tu. Ukimtaja kama unamjua kutoka Embu, unabahatika na shilingi 5,000 tunakupatia kutoka Radio 47. Unajua ni nani anakusalimia kutoka Embu?
Lazima anajua, lazima anajua.
Anasema tukupatie clues kidogo. Clue ya kwanza ni mwanaume.
Ndio.
Clue ya pili ana miaka hapo ya 20, sitakwambia ni 20 na ngapi, lakini yuko 20 something, eh? Na clue ya tatu na ya mwisho anakupenda.
Hivyo tu. Umeipata?
Ametuambia hizo tatu peke yake.
Utamjua.
Umeelewa, eh?
Ashamjua.
Mhm.
Ashamjua Teresia.
Anakusikiliza saizi by the way.
Je, Teresia ni nani ambaye tunamwongelea?
Boniface.
Boniface. Huyo ndio anayekupenda kutoka Embu na huyo ndio ana miaka hapo katika miaka 20, si ndio?
Eh.
Taka confirm. Kwa hivyo Boniface yuko Embu.
Boniface hayuko Embu.
Yeye yuko wapi Boniface kwa hivi sasa?
Ako Kitui.
Huyo ndio anayekupenda.
Hello Teresia.
Sijui.
Ah, hujui. Wewe unampenda huyo Boniface wa Kitui?
Eh, nilikuwa nampenda.
Oh, ulikuwa lakini siku hizi haumpendi.
Teresia?
Amesema siku hizi hampendi. Uko sure kwamba yeye ndio yuko katika line ya simu?
Eh.
Hakuna mtu wa Embu ambaye anakupenda?
Mm.
Unajua kile kitu ningelipenda kujua kutoka kwako Teresia, umesema kwamba Boniface ulikuwa unampenda lakini umpendi, si ndio?
Siku hizi hampendi.
Mm.
Kwa hivyo penzi lako kwa hivi sasa liko kwengine, si ndio?
Mhm.
Je, unayempenda kwa hivi sasa anaitwa nani?
Anaitwa Nicholas.
Anaitwa Nicholas.
Yes.
Na yuko Embu?
Sana.
Yuko wapi? Yuko wapi Nicholas?
Sahi ako Nakuru.
Yuko Nakuru saizi.
Yuko Nakuru. Huyo ndo anayempenda.
Haya, oya, katika line ya simu baba.
Hey,
Ongea na Teresia.
Teresia, mambo.
Eh. Poa.
Nikuulize, kwani nilikufanyia nini?
Hakuna.
Na mbona unasema unipendi? Napenda mwingine.
Na nilikuchat ukaniambia aje unijui.
Sasa ilikuwa si akaunti yako ya WhatsApp uliniambia iliibiwa. Sasa ndio maana nilikuwa nasema hivi.
Mhm.
Boniface.
Okay.
Yeah.
Wewe ushasikia mtoto amesema kumind tena?
Tayari yuko na Nicholas saizi.
Kuna Nicholas, Nicholas yuko Nakuru ama yeye hujasikia? Unataka aregelee tena? Teresia.
Nimesikia.
Teresia eh.
Hey,
Umesema kwamba siku hizi uko na nani?
na Nicholas.
Yuko na Nicholas.
Unaweza kumpatia nafasi tena Boniface?
Naweza.
Ungependa afanye nini ndio uweze kumpatia nafasi tena?
Sitaki afanye kitu.
Kwa hivyo unamwambia nini saizi? Ni anasikiliza Boniface?
Yeah. Nampenda.
Unampenda?
Yeah.
Na Nicholas?
Nicholas venye alikuwa nataka turudiane, so sikuwa sure.
Sasa Nicholas bado unampenda pia?
Sawa, huyo ni kama my ex.
Unaweza kumwambia hivyo kwamba Nicholas, sasa hivi sikupendi tena, nimerudi kwa Boniface. Unaweza kumwambia Nicholas?
Si lazima nimwambie.
Unaweza kutupatia namba yake ya simu tumpigie pia Nicholas umwambie?
Hapana.
Okay.
Oh, hutaki kumwambia eh? Ama wakae tu hivyo wawili wakiwa wanajua kwamba wako pamoja na wanashirikiana.
Zii, nitamwambia mimi mwenyewe.
Oh, utamwambia mwenyewe eh?
Eh.
Boniface,
Yes.
mambo ni mangapi hapa ndugu yangu?
Mambo ni matatu.
La kwanza, la pili,
Sipendi, sitaki, nachukiwa.
la tatu, Kwa mpigo.